Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la saba na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni mkate na maji ya uzima, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 9 hadi Agosti 15. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutampisha mwalimu Eric aweze kutubariki kwa ombi. Karibu mwalimu.
Asante. Tuombe. Tunakushukuru sana Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kujifunza lesoni zetu. Baba, naomba kwamba Roho yako Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu, mwalimu wetu hadi tutakapomaliza. Nimeomba katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 16 aya ni ya 26 hadi 30, na nitanukuu. Inasema, Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi nao watu wakapumzika kwa siku ya saba. Mwalimu, utangulizi, sijui umejifunza nini katika utangulizi?
Naam. Utangulizi kwamba ni vizuri kuweza kujua kwamba
Naam.
Biblia ni tamu sana kwa wale ambao wameweza kuichambua na kwa wale ambao wameweza kuisoma kwa makini.
Naam.
Na jambo ambalo mimi linanifurahisha ni kwamba Mungu ametumia mifano katika Biblia ili kuweza kutufunza mambo mengi tu, hasa kuhusu wokovu wetu.
Naam.
Kwa hiyo mwanzo tu ningependa kuanza kusema kwamba mambo haya tunayojifunza kuhusu wana Israeli wakitoka nchi ya utumwa kwenda nchi ya ahadi, hatujifunzi kuweza kujua historia yao.
Naam.
Historia yao ni muhimu, lakini sasa mambo haya yameandikwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo jambo ambalo tungependa kulifanya ni kwamba tuweze kuangalia lesoni ambayo tunaweza kujifunza katika pilika pilika zao ama katika safari yao, ili tuweze kujifunza sisi ambao tuko katika safari ya kuelekea mbinguni.
Naam. Naam.
Kwa hiyo jambo ambalo ningeweza kusema la kwanza ni kwamba Mungu ametumia mambo haya ameweza kuandikwa ili kuweza kutuambia kwamba sisi pia tumo safarini.
Naam.
Namna ile Mungu alipowaongoza kutoka nchi ya utumwa kuelekea kwa nchi ya ahadi, namna hiyo pia sisi tumo safarini kutoka nchi ya utumwa ambayo ni dhambi.
Naam.
Mungu ameweza kutuwezesha kushinda dhambi, ama alipokufa msalabani ameweza kupata ushindi wa dhambi. Lakini sasa kwa huo ushindi wa dhambi lazima tuweze kuchukua uwe ni kama ushindi wetu. Kwa hiyo hiyo ndio safari ambayo sisi pia tumo safarini kutoka nchi ya utumwa ambao ni wa dhambi kuelekea nchi ya ahadi ambapo hakutakuwa na dhambi hata kidogo.
Mwalimu, kwa hivyo tutaweza kujifunza jinsi ambavyo Mungu anawachukua wana wa Israeli na kuweza kuwafunza, kwa sababu kuna masomo ambayo pia wenyewe wanajifunza.
Naam.
Na kama vile ambavyo umesema, masomo haya hayakomei kwa wale wa Israeli peke yao, hata sisi yanatufunza.
Naam. Naam.
Katika safari hii tutakumbana na changamoto, lakini je, tunapokumbana na changamoto tutayarudia yale makosa waliofanya ama tutaweza kushinda? Na kama vile ambavyo umesema, yeyote atakayemkubali Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu ama kwa ajili yake ataweza kujinusuru.
Naam.
Naam. Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni maji machungu. Sijui ni kipi ambacho kinakuja akilini mwako unaposikia maji machungu, mwalimu?
Maji machungu, tukiangalia maji machungu ambapo tunakutana na hili katika kitabu cha Kutoka, ni kwamba Mungu ameweza kuwatoa kutoka nchi ya utumwa.
Naam.
Wameweza kuanza safari yao wakielekea nchi ya ahadi.
Naam.
Kwa hiyo hapo njiani wameweza wamekumbana na shida, na moja yao ilikuwa ni kiu.
Naam.
Wameweza kuhisi kiu. Kwa hiyo wamemwendea Musa, wanamwambia kwamba tupe maji. Kwa hiyo maji wanapata kwamba maji yalikuwa machungu, hayangeweza kunyweka.
Naam.
Kwa hiyo wakamlalamikia Musa, na Musa akaweza kuingilia kati, akaenda kuuliza Mungu pia, ndiposa Mungu akayatibu yale maji yakaweza kuwa matamu.
Naam. Matamu. Mwalimu, tutasoma katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 15 aya ni ya 22 hadi 27 ili tuweze kuona je, tunaweza kujifunza nini.
Naam.
22 nasema, Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri.
Wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Mwalimu, kwa hivyo safari ya siku ngapi?
Siku tatu
3. Na ni wapi? Jangwani. Kwa hivyo wanahisi kiu kama vile ambavyo umesema.
jangwani. Naam.
23 inasema walipofika mahali palipoitwa Mara hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Amina.
Wakafikiria Elimu palipokuwa na chemchem 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji.
Amina.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna kitu ambacho kinafanyika pale. Maji yanapokuwa ni machungu, wanamlilia Musa, na Musa anachukua nafasi ya Kristo, anaingilia kati na kuweza kumuuliza Mungu, inakuwa kuwa vipi hawa watu watapataje maji ambayo ni matamu?
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona yeye ni mpatanishi kati ya binadamu na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hivyo anafanya tendo la upatanisho.
Naam.
Mwalimu, haikomei pale. Tunaona kwamba yale maji yanapokuwa ni machungu, kuna kitu ambacho anaambiwa. Anaambiwa achukue kijiti ili aweze kufanya nini? Aweze kukiweka pale ndani ya maji. Maji yanageuka kuwa matamu.
Matamu.
Kwa hivyo aliweza kufuata agizo la Mungu, na anapofuata agizo la Mungu maji yanakuwa matamu. Mwalimu, mara nyingi kuna mambo ambayo ni machungu maishani mwetu, lakini tunapomlilia Mungu anaweza kuyafanya mambo yale ambayo yalikuwa ni machungu yaweze kuwa ni matamu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna uzoefu ambao inatupasa kuwa nao.
Matamu.
Mwalimu, unajua wakati mwingi pale ambapo mambo yanakwenda tofauti na vile ambavyo, kinyume na vile ambavyo tunatarajia, ni kawaida ya binadamu kukata tamaa lakini na kunungunika, mwalimu.
Na kunungunika. Naam.
Lakini tunaona hapa kuna funzo nzuri tu ambalo tunajifunza.
Jambo ambalo ningeweza kuongezea pia ni kwamba kwangu, sijui hata kwa msikilizaji ambaye anatazama, sijui kama unajiuliza, unajua wana Israeli ni watu ambao tukiwaangalia kwa darubini ambao sisi ambao tunaishi saa hii, tunasema kwamba hawa watu like ni nini ilikuwa shida yao gani?
Naam. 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 Walikuwa vipi? Shida yao ilikuwa gani? Naam.
Mungu ameweza kuwaokoa, ametenda miujiza kubwa sana kuwavusha ng'ambo. Kwa hiyo mimi kwa kudhani kwangu ni kwamba wanafaa kuwa na imani kwamba Mungu huyu ambaye ametuvusha ng'ambo kamwe hawezi kutuacha. Jambo lolote ambalo tuna kama tuna shida yoyote lazima atafanya nini? Ataweza kutuokoa. Lakini wanapokuwa na kiu pale jangwani wanaanza kunungunika.
Naam. Kwa hivyo mwalimu, jambo la kwanza ambalo walifanya ni kuweza kumunungunikia Mungu.
Kumnungunikia Mungu na kukosa imani ya kwamba Mungu huyu ambaye ametuwezesha, ametuvusha ng'ambo, bila shaka maji hayatakuwa changamoto kwake.
Mwalimu, kumbuka walikuwa wameimba wimbo wa Musa, lakini inakuwa baada tu ya changamoto ya kwanza ambao wamekumbana nayo tayari washaanza kunungunika, mwalimu.
Dakika chache kidogo tu wameweza kunungunika. Naam.
Kwa hivyo tunaona badala ya kumtumainia Bwana walianza kunungunika.
Kunungunika.
Kwa hivyo mara nyingi binadamu badala ya kumtumainia Bwana, jambo la kwanza anaanza kunungunika.
Naam.
Na kumbuka tumekuwa tukisema kuna mengi ambayo yako nyuma ya pazia ambayo hatuwezi tukayaona na hatuwezi tukajua, ila Mungu akiweza kutufungua macho yetu tuweze kujua pambano kuu ambalo linaendelea, mchakato mzima.
Naam.
Mwalimu, utaangalia useme kweli Bwana amekuwa na sisi siku zote safarini.
Amekuwa nasi siku zote.
Kwa hivyo hatutalalama kamwe.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, iwapo tutasahau kile ambacho Mungu ametufunza, tutakuwa tuko katika hatari kubwa sana.
Tuna hatari ya kurudia yale yale ambayo tumeweza.
Makosa.
Lakini hata baada ya kunungunika kwao, Mungu aliahidi kwamba hataleta juu ya Waisraeli maradhi yoyote. Hapo ni katika kitabu cha Kutoka 15:26. Mungu aliahidi kwamba hataleta juu ya Waisraeli maradhi yoyote yaliyowadhaabisha wa Misri. Angewalinda. Wangeweza kuipata ahadi hii kwa sharti tu kwamba walitakiwa kudumu kuwa waaminifu kwake. Na hiyo ndio funzo ambalo tunaweza kujifunza kwetu sisi pia, tuweze kukua waaminifu kwake.
Mwalimu, licha ya Naam.
Kwa sababu Mungu ameweza kujidhihirisha kwetu kwa ajili ya kupitia kwa hizi miujiza yote ambayo ameweza kutufanya, hata sisi kwetu ameweza kutusamehe dhambi, ametufia msalabani.
Naam.
Hiyo ni miujiza kubwa sana. Kwa hiyo tunafaa kuwa na ile imani kwamba kama Mungu popote ambapo tumetoka ni ishara kwamba Mungu amekuwa nasi na atatuongoza hadi milele.
Naam. Naam. Mwalimu, kwa hivyo tunaona kwamba pia Mungu si mwepesi wa hasira.
Naam.
Licha ya kuwa wananungunika, hawaachi.
Naam.
Anasema atawalinda kutokana na maradhi.
Atawalinda.
Ila kuna kitu kimoja ambacho lazima waweze kukitekeleza.
Naam.
Walipaswa kudumu waaminifu kwake.
Kuwa waaminifu kwake.
Mwalimu, kwa hivyo ni kusema wasipokuwa waaminifu, yale maradhi ya Wamisri yangewapata.
Yatawakumba.
Kama vile ambavyo tunaona kwamba kuna maji machungu ya uasi, kuna maji machungu ya dhambi ambayo tumo katika dunia hii. Ni Mungu pekee ambaye anaweza kufanya machungu yetu kuyabadilisha akaweza kuwa matamu.
Matamu.
Kwa hivyo ni ombi langu kwamba unazidi kumtumainia Bwana licha ya hali yoyote ambayo uko hivi sasa.
Naam. Na hapo kumalizia ni kwamba kwa hiyo siku ni kwamba kitabu cha Warumi
Naam. Naam.
8:28. Napenda
Inasema vipi?
hiyo verse sana, kama ungeweza kusoma.
Unasema kitabu ni cha Warumi.
Warumi 8 mstari wa 28.
Warumi 8. Warumi 8:28 linasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Naam. Kwa hiyo kwa mambo yote ambayo yanafanyika katika maisha yetu, yawe machungu, yawe mazuri, yawe mabaya, yote hayo Mungu ana uwezo wa kuyageuza yaweze kufanyika kwa ajili ya utukufu wake na kutunufaa sisi, kwa unafaa kwa ajili yetu.
Naam. Utukufu wake. Naam. Naam mwalimu. Naam mwalimu.
Yeah.
Na mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ina mada kware na chakula toka mbinguni.
Naam.
Mwalimu, sijui kama unaweza ukatupatia muhtasari wa Adamu alivyoanguka. Je, ni kipi ambacho kiliweza kumwangusha mwanadamu wa kwanza Adamu?
Damu kwamba tunapata kwamba Mungu alipowaumba na kuwaweka katika shamba la Edeni, aliweza kuwaagiza kwamba walikuwa na uhuru wa kuyala matunda yoyote yale katika bustani, ila kulikuwa na mti mmoja wa kati ambao Mungu aliwaambia kwamba mti huu msiweze kufanya nini?
Shamba la Edeni. Naam. Bustani. Naam. Mti.
Msiweze kula tunda kutokana na huu mti.
Naam.
Kwa hiyo shetani ameweza kuja na akawajaribu kupitia kwa nyoka na kupitia kwa Hawa.
Nyoka. Naam. Tunda. Naam.
So akaweza kuzungumza na Hawa, na mazungumzo tu machache tu.
Naam.
Biblia inasema kwamba ukisoma Mwanzo 3
Naam.
mstari wa 5.
Mwanzo 3:5 inasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayo kula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Naam. Endelea kusoma.
6 inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
So naona kwamba kabla joka aje kumjaribu Hawa, Hawa alikuwa anajua kwamba mti huu si bora kwa kula.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Biblia inasema kwamba baada ya mazungumzo machache tu na nyoka, mwanamke aliweza kuona kwamba mti huu kweli unafaa kwa ajili ya chakula.
Naam. Chakula. Naam.
Kwa hiyo jambo ambalo tunalifunza hapo ni kwamba tusiwe na uzoefu wa kubishana na shetani, kwa sababu yeye ana maarifa mengi sana. Tungekuwa na yeye, tungekuwa na mdahalo na yeye, angeweza kutushinda akili, kwa sababu yeye ana akili sana, ameishi miaka mingi, anajua mambo sana, anajua mambo mengi sana.
Naam.
Kwa hiyo jambo swali ulilouliza ni kwamba dhambi hii ambayo iko duniani leo imekuja kwa ajili ya kula tunda.
Naam. Naam.
Tunda ambalo Mungu alikataa, alikataza Adamu na Hawa wasile. Lakini jambo la kutupa tumaini kwetu ni kwamba Yesu akija,
Naam. Naam.
pale ambapo Adamu aliweza kuanguka, Adamu kwanza alipoanguka, Yesu ambaye ni Adamu wa pili aliweza kutupa ushindi kwa ajili ya kushinda majaribu ambayo shetani aliyaleta, ambayo yalikuwa pia ni ya appetite.
Adamu wa kwanza. Naam. Naam. Ambayo pia yalikuwa yanalenga chakula mwalimu, kwa sababu tunakumbana na shetani akisema kwamba Yesu aweze kubadilisha jiwe liwe mkate ili aweze kula.
Inalenga chakula, naam. Liwe mkate ili aweze kula.
Alafu Yesu anasema mwanadamu hawezi, bali neno ambalo
Hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno, kila neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu.
kinywa cha Mungu.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, tunapokutana na shetani ni vizuri kutumia maandiko, tusije tukatumia ujuzi wetu, kwa sababu Adamu alipojaribu kutumia ujuzi wake alianguka.
Naam. Naam. Alishindwa, alianguka.
Yesu aliweza kutumia maandiko, imeandikwa, na akaweza kumshinda shetani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwalimu, tunapokuja katika siku ya Jumatatu, pale ambapo kuna kware na chakula toka mbinguni, jaribu la kwanza wanalokumbana nalo mwalimu,
Jumatatu. Naam. Naam, ilikuwa ni chakula.
suala la chakula pia.
Swala la chakula pia.
Kwa hivyo lazima tuweze kutilia maanani, mbona chakula mwalimu? Kwa hivyo tunaona mchakato mzima ambao unaanza hapa ni kwa sababu ya suala la chakula.
Na Mungu ameweza kuiweka wazi kwamba swala hili la chakula mimi mwenyewe nitaweza kuwajaribu nyinyi.
Naam. Lakini nataka tuone kwanza tatu ambayo inasema, wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwa hivyo wako katika safari ya kwenda katika nchi ya ahadi, lakini wanaokumbuka ni masuala ya masufuria na chakula na nyama.
Naam. Masuala ya masufuria na nyama na nyama.
Mwalimu, kwa hivyo hata sisi katika hii safari kuna wengine ambao tunasema tuko katika safari, tumepatia chakula kipaumbele badala ya kuweza kumpatia Mungu.
Naam.
Mwalimu, kama vile ambavyo umesema, ine iko na kitu ambacho ni kizito kukielezea, kwa sababu tunaona mchakato mzima ambapo tunasoma, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni.
Naam.
Kwa hivyo mkate ambao ungenyesha kutoka mbinguni ulikuwa uweze kuwajaribu iwapo watazishika sheria za Mungu.
Naam. Kuwajaribu. Naam. Naam.
Mwalimu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne na tano, mvua ilikuwa ikinyesha mara moja, na walikuwa wanapaswa kuchukua kipimo fulani.
Mara moja.
Siku ya sita walipaswa kuchukua mara mbili zaidi, na kwa ajili ya Sabato, na siku ya Sabato haingeweza kuharibika.
Mara mbili zaidi. Kwa ajili ya Sabato. Naam. Naam. Sijui mimi ningekuwa naishi wakati huo ningeweza kufikiria vipi, lakini kwangu mimi hii ni miujiza ambayo kamwe haitaenda bila kuzungumziwa.
Naam. Naam.
Na uliposema ni kwamba tunaweza kuwa tunazungumzia maneno haya ambayo yalifanyika katika kitabu cha katika Agano la Kale, lakini je, sisi tunajifunza nini ambao tunaishi wakati huu?
Naam. Naam.
Kama ulivyosema, na labda hata niseme tu hivi kwamba sisi Waadventista tumeweza tunazo zile amri ama zile tunazitaje, tunayo mafunzo ambayo tumeweza kujifunza hasa katika siku za mwisho.
Naam. Naam.
Na hata Biblia imesema kwamba katika kitabu cha nadhani ni Wakorintho wa kwanza, Wakorintho inasema kwamba kwa yote tuyatendayo, iwe kwa kula au kunywa, tuweze kufanya nini?
Naam. Kwa kunywa, kumtukuza Bwana.
Kumtukuza Mungu ama Bwana.
Naam.
Kwa hiyo sisi Waadventista ambapo kwa wale ambao mnajua ni kwamba hata hizi siku za mwisho kuna baadhi ya vyakula ambavyo Mungu ameweza kutuambia kwamba tuweze kujiepusha nazo na chakula tuweze kujiepusha navyo. Kwa hiyo watu wengine wanasema kwamba mambo haya yalikuwa ni nyakati za kale ama Agano la Kale, lakini Mungu anasema kwamba katika Agano la Kale aliweza kuwajaribu kwa ajili ya chakula. Sasa je, utadhani kwamba Mungu katika Agano Jipya hataweza kujaribu na chakula? Kwa hiyo jambo ambalo ningeweza kulisisitiza ni kwamba namna vile Mungu aliweza kuwajaribu wana wa Israeli kwa ajili ya chakula katika Agano la Kale, sisi pia ambao tunaishi kwa wakati huu, namna hiyo pia Mungu aliweza kuwajaribu, sisi pia tunaweza kujaribiwa kwa ajili ya chakula mambo ambayo tunaweza kuyala, chakula ambavyo tunaweza kuzila sasa hivi, kwa sababu kuna chakula ambazo kusema ukweli hata dunia tuna nabii ambaye anaitwa Ellen White.
Naam. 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 Naam.
Ellen G. White ameweza kuzungumzia mambo haya kadha wa kadha kinaganaga.
Kinaganaga. Naam.
Lakini watu wengi wanampiga mawe wakisema kwamba wewe unazungumzia hiyo maneno hayo yalikuwa ya Agano la Kale.
Naam.
Lakini bila kusahau kwamba Mungu pia namna alivyowajaribu wana wa Israeli, sisi pia tunaweza kujaribu kuweza kujua, je, tunaweka masuala ya chakula mbele kuliko Ukristo wetu?
Mwalimu, vilevile ukiangalia swala ambalo liliweza kufanya Sodoma na Gomora kuangamia, Walikuwa wakila bila kiasi.
Naam.
Ukiendelea kutafuta Ezekieli, kuna lile jambo ambalo ulizungumzia ambalo linapatikana katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 10:31 ambayo inasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo tunapaswa kufanya kutokana na utukufu wa Mungu.
Wa Mungu. Yote kwa utukufu na Mungu.
Na vile vile mwalimu kusisitiza kwamba yale hayakuweza kuandikwa kwa Agano la Kale pekee.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 1, Wakorintho wa kwanza 10:11 ambayo inasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Mwalimu, yale yaliyoandikwa ni kwa ajili yetu mwalimu.
Yetu sisi tuweze kujifunza ili tusiweze kurudia yale ambayo waliyatenda, makosa ambayo waliyatenda.
Naam, mwalimu. Na mwalimu, sijui kama utatusomea kitabu ni cha Ezekieli 16:49 ili tuweze kuona pia Sodoma na Gomora. Masuala ya chakula yameweza kuzungumziwa kama jambo ambalo liliweza kufanya waweze kuangamizwa, na vile vile wakati wa Nuhu.
Naam. Naam. Biblia inasema kwamba tazama uovu wa umbu lako Sodoma ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa, hayo yalikuwa ndani yake na binti zake, tena hakuutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji.
Naam.
Kwa hiyo imezungumzia kushiba chakula, kushiba chakula.
Mwalimu, kwa hivyo naam, kwa hivyo mwalimu, kwa hivyo tunapozungumzia swala la chakula, watu wasije wakaona kana kwamba sisi ni wazimu. Ni swala ambalo linajitokeza katika Biblia wazi tena kabisa.
Naam.
Na naam.
Hadi Agano la Kale, Agano Jipya ambalo tumeweza kusoma kitabu cha Wakorintho kwamba kwa yote tuyatendayo, hadi kwa kula kwetu na kunywa kwetu, yote yaweze kuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Vile vile ukisoma pia katika kitabu ni cha Mathayo 24:30 nasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa.
Naam.
Mwalimu, hili ni swala ambalo lipo na sisi. Kwa hivyo lazima tuweze kuona vile ambavyo tunakula. Na tumesema ulaji wetu uweze kumtukuza Mungu.
Naam. Naam.
Kuna miujiza mitatu ambayo iliweza kufanyika. Muujiza wa kwanza ulikuwa mana kuanguka.
Naam.
Muujiza wa pili ulikuwa Ijumaa mana ilikuwa ikianguka mara mbili, na muujiza wa tatu na wa mwisho siku ya Sabato mana haikuharibika,
Mara mbili. Hakuna mana ambayo ilishuka chini na wala haikuharibika.
na wanasema ilikuwa fresh.
Kwa hiyo nikisema kwamba kwa wale ambao waliishi wakati huo waliweza kuona dhabiti kwamba huu ni muujiza, huu haiwezi kuwa kitu kingine, lazima iwe ni muujiza, sababu chakula haikuharibika,
Naam. Naam. Mwalimu, na iwapo siku zingine ungebeba mara mbili zaidi ingeharibika, lakini siku ya Sabato tu.
ingeharibika.
Mwalimu, lakini hapa tuko katika kitabu ni cha Kutoka 16.
Mungu ni mwema. Kutoka. Naam.
Bado hatujafika 20 ambapo tunajua amri 10 za Mungu zinapatianwa.
Naam.
Kwa hivyo kabla ya amri za Mungu tunaona Mungu akilitilia mkazo swala la Sabato, kwa sababu Sabato inaturudisha wapi?
Naam, naam. Naam. Naam.
Katika uumbaji.
Naam.
Huwezi sema Sabato ni ya Muisraeli ama sijui ni mnani.
Kwanza naam.
Sabato ni inatupeleka moja kwa moja mpaka uumbaji.
Uumbaji. Na kwanza ningependa kuzungumzia pia jambo la maana sana katika fungu la kukariri tulilolisoma kwamba kutoka kitabu cha Kutoka 16:26 nasema kwamba Bwana Mungu akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
Na mwalimu. Naam. Naam. Naam.
Angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili, kaeni kila mtu pahali pake. Kwa hiyo nimeenda kwa somo hili kwa sababu Mungu anazungumzia akisema kwamba je, mutakataa kushika maagizo yangu hadi lini? Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Mungu anazungumzia maagizo gani katika kitabu cha Kutoka 16 wakati amepea maagizo katika kitabu cha Kutoka 20?
Naam.
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba kabla Mungu amewapa Wanaisraeli amri 10, walikuwa na ufahamu kwamba siku ya Sabato ilikuwa ni siku ambayo Mungu alikuwa ameiweka kando, akaibariki, akaitukuza, na kwake ilimaanisha jambo kubwa sana, si jambo la La kuchezea tu.
Mwalimu, nakumbuka Bwana ndiye ametakasa siku. Kwa hivyo ni Bwana pekee ambaye anaweza kututakasa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo binadamu hawezi akatakasa siku, binadamu hawezi akamtakasa binadamu mwenzake.
Naam.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne, maji toka mwambani. Alafu inapatikana katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 17 aya ni ya kwanza hadi 17, lakini tutasoma 1 hadi 7 ili tuweze kuona yale ambayo tunaweza kujifunza.
Naam.
Kutoka 17:1 inasema mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnungunikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkono mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele za wazee wa Israeli.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna muujiza ambao unatokea hapa, na kwa hivyo tunaona kwamba uasi unajirudia rudia wa wana wa Israeli kumnungunikia Musa.
Naam. Mungu.
Kwa hivyo tunaona muujiza ambao unafanyika, mwalimu, hakuna maji, wako jangwani, kwa hivyo wana kiu. Bwana anamwambia pita mbele ya watu. Kwa hivyo ni Bwana ambaye aliweza kuwezesha, si kupiga lile jabali. Pasingekuwa na Mungu, pasingekuwa na Bwana pale mbele, yale maji hayangeweza kutoka.
Naam. Naam.
Mwalimu, sijui unajifunza nini?
Najua kama nilivyoanza kusema hapo awali ni kwamba Mungu tunajifunza mengi sana katika mambo haya ya Wanaisraeli wanayoyapitia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kusema kwamba mambo haya ambayo yaliweza kutandika katika kitabu cha katika Agano la Kale yana manufaa kwetu sisi, kwa sababu maji haya, maji kutoka mbinguni ambayo Mungu aliweza kuya provide ama kuwapea wana wa Israeli katika Agano Jipya Mungu anakuja, Yesu anakuja kutuambia kwamba yeye ndiye maji ya uzima.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaweza kulizingatia sana.
Mwalimu, mara nyingi unapokuwa katika jangwa unahitaji maji. Lakini hebu tusikie mtunga Zaburi anasema nini.
Naam.
Mtunga Zaburi katika kitabu ni cha Zaburi 63:1 inasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
Naam.
Mwalimu, sijui unaweza lizungumzia nini hili?
Jambo hili kwa wale ambao tunasoma, sisi ambao tunasoma kwa sasa, unaweza kwamba mtunga huyu ni kwamba labda akili yake iko sawa kweli, kwa sababu ukiwa jangwani, mtumishi, mwalimu, sidhani kwamba unafikiria hata Mungu kwanza.
Naam.
Watu wanasemaga kwamba hata nipate maji kwanza, nipate maji kwanza, kwa sababu watu wanasemaga unapokuwa na njaa, kusema tu ukweli ni kwamba ile dhana ambayo uko nayo ya kwanza si kwamba Mungu, ni kushiba kwanza, ama ile kiu iweze kutoweka.
Nipate maji, nipate hata kopo la maji. Naam. Naam, ni kushiba. Naam. Naam.
Lakini
Mtunga Zaburi.
mtunga Zaburi anajaribu kutuambia kwamba mambo haya yote si ya maana.
Naam. Naam.
Ukiwa na Yesu ndani yako, mambo yote yataweza kurahisishwa, na Mungu pia ataweza kukupa wewe mahitaji yako yote ya maisha, ikiwemo ile njaa na kiu ambayo unataka kuridhishwa pale jangwani.
Naam. Mwalimu, neno la Mungu linasema Yesu ni yote ndani ya yote.
Naam.
Ukimpata yeye umepata yote.
Naam. Naam. Ndio maana mwalimu katika kitabu cha Mathayo 6:33 nasema kwamba tafuteni kwanza nini?
Naam. Naam. Ufalme.
Ufalme wa mbinguni, nayo mambo yote yataweza kufanya nini?
Naam. Naam.
Yataweza kuzidishiwa.
Naam.
Kwa hiyo hata sisi kwetu sisi pia tunao huo uzoefu pia wa kutaka kutafuta mambo mengine kwanza ndipo tutafute Yesu. Lakini tunaambiwa kwamba tafuteni Yesu kwanza. Yesu akisha kuwa ndani yako ataweza kukimu mahitaji yako yote ikiwemo chakula, kazi ama mambo yote mengine yote ambayo unaweza kuwa unayahitaji.
Mwalimu, kuna jambo ambalo unajifunza hapa kwamba pale ambapo wamekumbana na changamoto wanamjaribu Mungu.
Naam.
Mwalimu, ni mara ngapi pale ambapo changamoto zimetokea katika maisha yetu tunamjaribu Mungu?
Naam.
Tunasema Mungu jitokeze, na iwapo hautajitokeza mimi na wewe kwisha.
Tumekwisha.
Mwalimu, unajua ni kumtia Mungu katika majaribu, na tunajua vile ambavyo Mungu anajibu.
Naam. Naam.
Anaweza sema ndio, aseme la, ama aseme ngoja, lakini yote yanapaswa kuwa katika utukufu wa Mungu, mwalimu.
Naam. Wa Mungu. Naam.
Kwa hivyo tusije tukamtia Mungu katika majaribu.
Naam. Naam.
Mwalimu, sijui kama umeipata watu ambao wanamtia Mungu katika majaribu pale ambapo wanakumbana na changamoto. Mwalimu, mtu anaweza akauliza, iwapo Mungu unanipenda mimi ama mimi nimekuwa nikikutumikia, iwaje mama yangu anakufa?
Naam.
Najua hilo ni swali ambalo unaweza ukauliza, na katika kuuliza kwako ukapata kwamba umemjaribu Mungu kwa kusema wewe si Mungu, wewe hauko Mungu, siwezi nikakutumainia kwa sababu mama niliyekuwa nikimpenda amekufa.
Naam. Unaweza kujiuliza kwamba Mungu hayupo, wewe si Mungu ama. Naam. Naam. Naam.
Inakuwa vipi kama unanipenda? Unajua mwalimu, kuna watu wengine wanaona kwamba uzoefu wao ama ukaribu wao na Mungu ni kana kwamba ni insurance ya kwamba Mungu ataweza kuwafanyia some favors.
Unawahimiza, unawapendekeza kwa Mungu. Naam.
Lakini tunajua Mungu hafanyi hivyo. Mwalimu, Mungu mvua inanyesha kwa wale ambao wanamuamini na wale ambao hamuamini.
Naam.
Mungu habagui.
Uzuri wa Mungu hautegemei matendo yetu mazuri au mema.
Naam. Naam.
Mungu ni mwema kwa watu wote, na tabia yake ndi hiyo kwamba si lazima ufanye uwe mzuri kwake ndio aweze kuwa mzuri kwako.
Naam. Kwa hivyo tunaokolewa kwa neema kupitia imani, bali si kwa matendo.
Tunaokolewa kupitia imani. Naam, si matendo yetu, si matendo yetu.
Mwalimu, ingekuwa ni matendo, wengine wangekuwa wanajipiga kifua.
Mimi mwenyewe asingekuwa hapa kwa ingekuwa ni matendo.
Mwalimu, unajua kuna watu wanasema alimradi mimi ninashughulikia wale ambao wako na njaa, alimradi mimi sifanyi hivi na hivi, niko sawa na Mungu. Lakini ukiangalia wanakataa kufuata yale maagizo ya Mungu.
Naam.
Lakini wanasema yale matendo yao mazuri yataweza kuwawezesha waweze kuwa na ukaribu na Mungu, lakini si matendo, ni neema kupitia kwa njia ya imani.
Si matendo, ni neema, ni neema kupitia kwa imani.
Mwalimu.
Naam.
Na mwalimu, sijui kama una jambo. Mwalimu, tunaona kwamba maji ni ishara ya uhai kwa sababu bila maji hakuna uhai.
Naam.
Kila seli katika mwili wetu inahitaji maji. Sisi wenyewe ni 60% ya maji. Hata mifupa yetu kwa sehemu ni maji. Hivyo kuwapa maji jangwani kulikuwa ishara kwa Waisraeli kwamba Mungu alijali mahitaji yao na kwamba wangeweza kumtumaini, lakini tena walipaswa kutii.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo swala nzima ni utii.
Kutii ni jambo la muhimu sana. Kutii ni jambo la muhimu sana.
Lakini theolojia ya sasa inatufunza nini? Kutotii.
Kutotii.
Wanasema sheria za Mungu zilisulubiwa msalabani, kwa hivyo hatupaswi kutii Mungu.
Naam.
Mwalimu, inakuwa ni kinaya kwamba mchakato mzima ulikuwa ni utii, lakini sasa watu wanasema hatupaswi kutii.
Naam. Naam.
Mwalimu, sijui leo unaweza ukalie.
Unajua ni kinaya kwamba kusema kwamba amri za Mungu zimeweza kusulubishwa msalabani.
Naam. Naam.
Lakini je, ingekuwa ni hivyo ama amri za Mungu zimeweza kubadilishwa, ingekuwa ni hivyo, jambo ambalo ningepata kuuliza ni kwamba mbona Yesu afe basi?
Naam.
Kama ni kweli Mungu ana uwezo wa kuzibadilisha sheria zake, kwa nini aweze kuruhusu mwanawe aweze kukufa kwa ajili ya dhambi zetu?
Naam.
Mbona asibadilishe tu sheria alafu Yesu asife?
Naam mwalimu.
Kwa hiyo kifo cha Yesu, kukufa kwa Yesu msalabani ni kuweza kuthibitisha lazima sheria iweze kusimama.
Naam.
Kwa hiyo mtu ambaye anasema kwamba sheria Mungu ameweza kubadilisha sheria yake, utakuwa hauna tuseme tu akili, kwa sababu Mungu angeweza kubadilisha sheria basi Yesu asingeweza kukufa.
Naam.
Lakini kwa kuweza kufa kwa Yesu ni kuweza kudhibiti sheria, kusema kwamba sheria lazima isimame milele.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano ambayo ni Yethro.
Naam.
Mwalimu, Musa amekuwa akifanya kazi ngumu, na baada ya Yethro kuwa na ufahamu ya kile ambacho Mungu ameweza kufanya, yale ambayo ameweza kuwafanyia, Wana wa Israeli, anatambua uwezo wa Mungu ama anatambua nguvu za Mungu.
Naam.
Lakini mwalimu, tunaona kwamba Musa kuwa na kazi ngumu na anaweza kupata nasaha kutoka kwa mkwewe kwamba ilimfaa aweze kufanya some kind of organization, aweze kurahisisha kazi ya Musa.
Kurahisisha kazi ya Musa ambayo ilikuwa inamlemea.
Kwa hivyo aliweza kupatiana kazi kwa wengine. Kwa hivyo ni kana kwamba anachagua kamati ya kuweza kutekeleza masuala fulani fulani, alafu yale masuala ya juu kabisa yanakuja kwa Musa.
Naam. Naam. Kwa Musa. Naam.
Kwa hivyo mwalimu, sijui tunaweza kujifunza nini kutokana na swala nzima.
Jambo ambalo mimi niliweza kujifunza labda linaweza kuwa jambo dogo kwa wengine, lakini wakati huu wote mimi niliweza kujiuliza, kwani Musa yeye hakufikiria jambo hili?
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi jambo ambalo naweza kujifunza ni kwamba Mungu anafanya kazi kwa njia tofauti.
Naam. Naam.
In as much as wewe ni mwana wake na unafanya kazi, unafanyia Mungu kazi, usiweze kudharau uhusia wa watu wengine kwamba wewe ndio unajua mambo yote.
Naam. Naam.
Unaweza kuwa unajua mambo yote ama unaweza kuwa na ufahamu wa mambo ya jambo fulani, lakini bado utahitaji yule ndugu yako ambaye pia ni mcha Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba
Ufahamu. Naam. Naam. Vidole vyote havitoshani.
vidole vile havitoshani.
Naam.
Naam, na sisi pia ni mwili wa Kristo.
Na kila kiungo kina nafasi.
Katika mwili wa Kristo kila kiungo kina kazi yake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi hapa ni kwa mwimbaji, mhubiri, na kama Paulo anasema kwamba mmoja amepanda, mwingine amenyunyizia maji.
Mwimbaji. Naam. Mwalimu.
Kwa hiyo sisi wote tunaweza kutumika katika shamba la Bwana, na tunapotumika sio sisi tunapata huo utukufu, ni Mungu ambaye who gives the growth, ambaye anazimeza ndiye ataweza kupata utukufu.
Shamba la Bwana. Naam. Naam. Anameza. Naam, ambaye anameza. Naam.
Kwa hiyo hata Yethro akikuja na jambo hili la busara sana, si Yethro, ni Mungu ameweza kumpa huu wasia wa kwenda kurahisisha mambo kwa ajili ya Musa.
Naam. Naam. Naam.
Na kutokana na hapo sisi pia tumeweza kujifunza kwamba si vizuri hata pale kanisani tunapojadiliana mambo ya Mungu, si vizuri mchungaji ama mzee wa kanisa au anafanya kila kitu.
Naam. Naam.
Kama tulivyokuwa tumesema ni kwamba mwili wa Kristo ni mwili una viungo vingi.
Naam.
Kwa hiyo wacha mtu awe kiongozi wa nyimbo, mwingine awe shemazi, mwingine, na sisi wote tuweze kufanya kazi kwa ajili pamoja kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Mwalimu, utapata hivi kwamba kuna wale ambao wanapenda kujilimbikizia kazi na kazi na kazi, lakini wasia unasema katika kitabu ni cha 18, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako.
Naam. Naam.
Mwalimu, kwa hivyo kuna mambo ambayo hatuwezi kuyatenda peke yetu, lazima tuweze kuwajumuisha wengine.
Naam.
Kwa hivyo angalia pale kanisani, je, wewe unataka kufanya kila kitu peke yako bila kuwahusisha wengine?
Naam. Naam.
Jameni, wahusishe wengine pia na wao, ili usije ukadhoofika.
Kwa sababu hata kama ni talanta, Mungu hatakupa talanta zote.
Naam.
Atakupa wewe talanta ya kuhubiri, mpe mwingine talanta ya kuimba, ape mwingine talanta hata ya kutafsiri.
Naam. Naam.
Hiyo pia ni talanta.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo yote ni kwa utukufu wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu. Naam.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ni mkate na maji ya uzima. Mwalimu, nakumbuka tulianzia hapa.
Naam.
Mwalimu, katika kitabu ni cha Wakorintho moja, katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 10:11 tumeweza kusema mambo haya yaliweza kuandikwa ni kwa ajili ya sisi, yalikuwa mifano.
Kwa ajili yetu. Mafunzo yetu, mafunzo kwetu. Naam.
Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 15:4 tunaona kwamba mambo haya yalipaswa kutuonya.
Na kando na kutuonya pia iliweza kuandikwa pia kwa ajili ya kutupa tumaini.
Naam. Tumaini.
Naam.
Naam. Kwa hivyo si kuonya pekee.
Kwa hiyo imeandikwa kwa ajili ya mambo mawili.
Naam.
Ya kwanza ni kwamba iweze kutuonya kwamba tuweze kuona kwamba Mungu hata unajua jambo ambalo hatukulizungumzia ni kwamba yule Musa alipoambiwa agonge mwamba, mara ya pili aliambiwa kwamba ukienda uzungumzie tu mwamba, usiweze kugonga.
Naam. Naam. Uzungumzie. Naam. Kugonga, kwa sababu atatoa maji.
Kwa sababu naam, Musa yeye alikuwa amekasirika sana, akaugonga mara mbili.
Naam.
Mungu alikuwa amekasirika na yeye sana, akamwambia kwamba sasa kwa sababu ya tendo hili hutaweza kuingia wapi? Hutaweza kuingia nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi. Naam.
Kwa hiyo hapo ni kwamba kwa kuonya kwetu ni kwamba Mungu anachukulia kutotii sana.
Naam.
Like ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba mambo haya yameandikwa kwa ajili ya kutuonya, namba ya kwanza, na namba ya pili pia kutupa tumaini kwamba licha ya wana wa Israeli wote kunungunika, kufanya mambo Mungu amewafanyia miujiza yote, Mungu bado hakuweza kuwaacha.
Mwalimu, naam. Naam.
Kwa hiyo hiyo pia inaweza kutupa tumaini kwetu. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba jambo la kwanza ni kutuonya na jambo la pili ni pia kutupa tumaini.
Mwalimu, na kusisitiza hilo ni kwamba tunajua lile jiwe lililogongwa ni Kristo, na tunajua Kristo angesulubiwa mara moja, kwa hivyo hakukuwa na haja ya kupiga mara mbili.
Ni Kristo Yesu. Mara moja. Naam. Naam.
Kwa hivyo na kama vile ambavyo umesema, yeye alikuwa ni kiongozi.
Naam.
Kwa hivyo lile jambo alipokuwa hajafuata, Mungu alitaka kusema kwamba yeye ako strict.
Naam.
Kile ambacho amesema ndicho hicho. Kwa hivyo hakuweza kuona nchi ya ahadi.
Na tuweza kujifunza. Naam. Naam.
Lakini tunajua aliweza kufufuliwa katika kitabu ni cha Yuda moja ngapi?
Naam. Naam.
1:9.
1:9.
Naam mwalimu.
Kwa hiyo kwa kimombo anasema kwamba God is not a respecter of persons. Kwa sababu kwa mtu ambaye anaweza kuangalia maneno haya kwa sasa ni kwamba Musa ameweza kufanya kazi, amefanya kazi, amewaongoza kutoka Wanaisraeli kutoka jambo, mambo haya yote ambayo Musa ameweza kuyafanya.
Naam mwalimu.
Kwa kweli hata unaona kwamba Mungu acha tu Musa aingie
Angefungia jicho mwalimu.
tu nchi ya ahadi bana, amefanya kazi.
Lakini Mungu hakumwachia hapo, alimuonyesha japo hakuingia.
Mungu anasema alimuonyesha kwamba ya. Kwa hiyo kwetu kama ulivyosema ni kwamba hiyo ni onyo kwetu kwamba licha ya wewe kuwa mtu muungwana, licha ya wewe kuwa mtu ambaye una manufaa sana kwa Mungu, unaweza kuhubiri watu wakaokoka, umeimba nyimbo sana ukawaokoa watu, umefanya kazi sana kanisani, kama hutaweza kumtii Mungu, kuna adhabu kwako.
Naam. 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 Naam, na mwalimu, Warumi 15:4 inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Naam.
Kusisitiza tu ambalo ulikuwa ukisema mwalimu, inakuwa kuwa vipi mkate na maji ya uzima?
Naam.
Je, mkate maji ya uzima ni nani huyu, ama ni kipi ambacho tunaweza jifunza?
Sasa jambo ambalo ninaweza kulipenda kwanza nikianza lesoni ilikuwa ni kwamba mambo haya yote yalifanyika, si yalifanyika yalifanyikia tu, yalifanyika pia yakaandikwa kwa ajili yetu.
Naam.
Kwa hiyo mambo haya yote, unajua Mungu anapowaongoza na kuandika, hata kwa kuandika, ni Mungu ndiye anawaongoza kuandika kupitia kwa Roho Mtakatifu. Naam. Kwa hiyo unapata kwamba mambo haya yote ambayo yameandikwa katika kitabu cha katika Agano la Kale na Jipya pia, yote hayo yalikuwa yanamwelekea, yana point to Jesus.
Naam. Yalikuwa yana Naam.
Yanamlenga Yesu. Kwa hiyo akikuja anakuambia kwamba mimi sasa ndiye maji ya uzima. Yesu pia anakuja anakuambia kwamba sasa mimi ndiye mkate wa uzima.
Naam.
Ule mkate ambao waliweza kukula pale jangwani, walikula wakafa, na wala walishiba ndio, lakini walikula wakafa.
Wakafa. Naam. Naam.
Sasa mkate ambao huu ambayo mimi nitawapa nyinyi, mtaweza kula, ambayo ni anasema kwamba ni mwili wangu.
Naam.
Mtaweza kuwapa, mtakula na mtaishi milele.
Naam mwalimu. Kwa hivyo tumaini kwamba tuweze kumpokea Kristo aliye mkate, aliye maji ya uzima wa milele, ili tuweze kuwa na umilele ndani yetu mwalimu.
Naam. Naam. Maji ya uzima. Naam. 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 Mwanamke Msamaria aligundua kwamba Kristo anatoa kitu ambacho asingekipata mahali pengine. Kiu ya ndani ya amani, furaha na raha vinavyotoka kwa Mungu, na hivyo ni Mungu pekee anavyoweza kuituliza, ambayo ni kiu. Baadaye katika muktadha wa chakula cha mbinguni, Yesu alieleza kwamba ni Mungu si Musa ndiye aliyowapatia watu, kisha akasema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Yesu alirudia mara mbili kwamba yeye ni chakula cha uzima. Kama vile mana jangwani ilivyokuwa chakula cha mbinguni, vivyo hivyo maji kutoka mbinguni yalikuwa zawadi ya Kristo ili kuituliza kiu yao. Kando na mambo haya ya kimwili, chakula na maji pia vilikuwa na maana ya kiroho, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye chakula cha uzima na maji yaliyo hai.
Kwa hivyo Kristo pia ameweza kujifananisha na yale mana yaliyoanguka.
Mana pamoja na maji.
6:49 Yohana inasema baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile Wala asife.
Naam.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele.
Naam.
Kwa hivyo uzima wa binadamu hauko ndani yake, uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima tuweze kumtegemea Kristo ili aweze kutupatia uzima huu.
Naam.
Na tunajua japo tutalala tutaweza kufufuliwa ili tuweze kupata uzima wa milele.
Naam.
Kwa hivyo heri na watakatifu ni wale ambao watashiriki katika ufufuo wa kwanza, kwa sababu mauti hayana
Uwezo juu yao.
uwezo juu yao. Na mwalimu, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni na tumai mnazidi kubarikiwa. Mwalimu, utatutamatishia kwa ombi.
Nakushukuru sana Mungu kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya uwepo wako pia umeweza kutuwezesha kusoma maandiko matakatifu. Na Baba, tunayoomba kwamba ni kwamba Baba uweze kutuwezesha ili mafunzo ambayo tumeweza kuyafunza leo Baba tuweze kuyaweka katika matendo ili tunapo ishi duniani kwa ajili ya kungoja uje kutuchukua mara ya pili. Baba uweze kutusamea dhambi zetu, na wale wote ambao wanasikiza mafunzo haya Baba uweze kuwa pia ndiyo kiongozi wao hadi siku nyingine. Mungu aweze kutubariki sisi sote katika jina la Yesu tumeomba na kumwamini.
Amina.